Thumma tahawalat, kisha akageuka upande mwingine. Watu wamekaa, akajilaza upande mwingine. Watajat ala firashiha, akalala ubavu juu ya tandiko lake. Watajat ala firashiha, akalala ubavu juu ya tandiko lake. Walam yuzawil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisa, na hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlisi yake, hatta nazalat alayhi alayat, mpaka zikashuka juu yake aya. Walam yuzawil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisahu, na hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlisi yake pale pale alipokuwa amekaa na wakwe zake na mke wake, hatta nazalat alayhi alayat, mpaka ziliposhuka juu yake ayat bibaraati sayyidati almutahhara Aisha as-Siddiqa, za kumtakasa mwanamke mwenye kutoharishwa ambaye ni Aisha as-Siddiqa, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika wale ambao wameleta uzushi ni kikundi miongoni mwenu. Hakika wale ambao wamekuja na uzushi, wameleta uzushi, usbatun minkum, ni kikundi miongoni mwenu. Kwa hiyo msije mkaona kwamba ni watu wametoka nje huko, ni watu katika nyinyi. La tahsabuhu, zisabuni hizi ibara mzingatie. La tahsabuhu sharran lakum, msidhanie kwamba ni uzushi huu ni shari kwenu. Mtu anaweza kuzushia jambo baya akidhani kwamba ni uovu, ni ubaya kwako, utakudhuru. La tahsabuhu sharran lakum, msiudhanie uzushi huu ni shari kwenu. Bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni khairi kwenu. Bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni khairi kwenu. Haya maneno yote haya yamezungumzwa mwezi mzima. Yeye mwenye hana habari, aumwa, maradhi yakazidi, familia yake ipata huzuni. Abubakar alipata huzuni kubwa. Tunasema alikuwa amejifungia na kuna jamaa, anarudi nyumbani, anasoma Qur'ani, hasemi na mtu. Amechafuliwa kwa kuwa amechafuliwa binti yake, akawa katika huzuni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika huzuni kubwa, kitembea na huzuni kwa sababu ya jambo la mke wake. Watu wa familia wote wamepata aibu. Jambo gani linazungumzwa kwenye mji? Aibu gani hii jamani? Ya Aisha, mtuambie vipi, imekuwaje? Ni kweli? Naye azidi kuumia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia bal huwa khairun lakum, bali hiyo ni khairi kwenu, hiyo ni khairi kwenu. Likulli mri'in minhum maktasaba min al-ithmi, atapata kila mtu miongoni mwao aliyoyachuma katika madhambi. Si hao wameyazungumza haya maneno, kila mmoja katika wao atapata aliyolichuma katika dhambi. Kuna watu wamedhihirika, wataona habari yao, na wale ambao hawakudhihirika, hakuna ushahidi, dhambi ziko pale pale, watazipata. Likulli mri'in minhum, atapata kila mtu miongoni mwao maktasaba min al-ithmi, aliyoyachuma katika madhambi. Walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule ambaye amelitawalia ukubwa wake miongoni mwao. Walladhi tawalla kibrahu minhum, na yule ambaye amelitawalia ukubwa wake miongoni mwao. Kuna watu ambao ndio wamelisuka hili jambo, wakawa wana sehemu kubwa ya kulieneza hao. Na yule ambaye amelitawalia ukubwa wake miongoni mwao, lahu adhabun adhim, atapata yeye adhabu kubwa. Hili ni jambo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekea waumini, anawaambia laula idh sami'tumuhu, tahdhid, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Kwa nini pale mlipousikia uzushi huu wasingewadhania waumini wanaume na waumini wanawake, wasingedhania kwa nafsi zao kheri? Kwa nini wasingedhania kheri waumini wanaume na waumini wanawake, wasingedhania kheri kwenye nafsi zao? Kwa sababu ndio nyinyi wenyewe.
Akitiwa aibu Abu Bakar, ndio umetiwa aibu wewe Umar, ndio wewe Uthman, ndio wewe Saadi, ndio wewe fulani. Kwa nini msidhaniane kheri? Laula idh sami'tumuhu, kwa nini pale mlipousikia uzushi huo, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, wasingedhania kheri kwa nafsi zao waumini wanaume na waumini wanawake. Waqalu, na wangelisema, hadha ifkum mubinun, huu ni uzushi ulio wazi. Sema hivyo wewe, kataa, huu ni uzushi uongo kabisa, wazi wazi kabisa. Wewe wajua nini? Leo sijui, lakini ni uongo. Hivi ndivyo anavyotakiwa Muislamu katika kuzipokea habari za matusi au habari za kejeli au habari za aibu za ndugu yake Muislamu. Huu ndio utaratibu wa Uislamu, ndio tuliofundishwa nao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tuliofundishwa na Al-Qur'an. Ukikubali tu utaingia katika haya makamio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Salama yako kataa, sema mimi sijui, inawezekana, unajua lisemwalo lipo, waingia na wewe. Siku hizi kuna utaratibu huo, mtu akishatoa habari, sawa, mimi siwezi kukataa moja kwa moja, wajua lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani laja. Msemo huu umekuwa kama ndio Qur'ani sasa, au ndio umekuwa kama ndio hadithi, ndio sunna. Si msemo wa Kiislamu. Msemo wa Kiislamu ni kumtakasa ndugu yako aliyetakasika, kwa sababu hata wewe unahitaji kutakaswa. Sawa? Kuna watu walivyo katika tabia, yani watu wengi wako hivyo, si watu kidogo. Hata yeye akisemwa kwa jambo lolote, hata lile ambalo analo, atakataa na atawaita watu wanafiki. Unajua watu wanafiki, wambea wambea, tukikaa kazi kusema wenzao. Utasema yeye hayumo, hayumo kabisa. Sasa na wewe unaposemwa kwenye jambo, si ndio tabia yenu ilivyo? Na wewe unaposemwa katika jambo ukasikia watu wakusema, sema pengine kweli, kama sio kweli, unasemaje? Kwa hiyo kama lisemwalo lipo, na si jambo la kuhusu wewe, la kuhusu wewe mwenyewe binafsi, au la muhusu mke wako, au la muhusu babako, au la muhusu mama yako, la muhusu binti yako, la muhusu kijana wako, la muhusu shangazi yako, mjomba wako, yeyote yule, lihusu familia yako jambo hilo. Sema lisemwalo lipo, sema hivyo hivyo naye, na kama halipo basi liko njiani laja. Nani anasema hivyo anaposikia habari watu wakimzungumza? Kwa hiyo ubinafsi umekuwa ni mkubwa zaidi wa watu kujitakasa. Lakini wao sasa wanaposikia habari za watu, taru alayhi zurafatin wa wahdana laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Basi kwa nini waliposikia uzushi huu wasingewadhania kheri waumini wanaume na waumini wanawake? Kwa nini wasingedhania waumini wanaume na waumini wanawake kwa nafsi zao kheri? Kwa nini wasifanye hivyo? Watu wote bwana wasema, wajua watoto wadogo hawasemi uongo bwana. Mtoto mdogo akisema kweli kabisa. Kuna watu wasema mtoto mdogo hakubali ushahidi mahakamani kwa sababu la yaqil, hawezi kuwa mkweli 100 kwa 100. Watu tu wamejiwekea utaratibu kwamba mtoto mdogo bwana, mtoto mdogo kabisa utasema uongo. Sheria ya Kiislamu halizingatii, lazima ubaki ndani ya sheria. Haya, mwingine akwambia bwana, mtu akilewa asema ukweli mtupu. Kwa hiyo mtu atakuona kwamba atakuona azungumza ukweli pale amelewa. Vipi atasema ukweli? Wa huwa la yaqil. Mnifahamu? Kwa hiyo kanuni na sheria ya Kiislamu na utaratibu wake ni hii. Laula idh sami'tumuhu, kwa nini pale mliposikia huu uzushi huu, dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira, wasingewadhania waumini wanaume na waumini wanawake kwa nafsi zao kheri. Waqalu, na wangelisema, hadha ifkum mubin, huu ni uzushi ulio wazi. Tumefahamu eh?
Tuendelee mbele. Walaula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, basi kwa nini kwa nini hawakuleta mashahidi wanne? Si utaratibu wa sheria? Aya asema laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada, kwa nini hawakuleta mashahidi wanne? Fa idh lam ya'tu bishuhada'i, na kwa kuwa hawakuleta mashahidi. Fa idh lam ya'tu bishuhada'i, na kwa kuwa hawakuleta mashahidi, faulaika inda Allahi humul kadhibun, basi hao mbele za Allah ni waongo. Ikaletwa dhamiri ya fasli kwa ajili ya taakidi pale, afu ile ikatiwa alifu na lam. Faulaika, hao, inda Allahi, mbele za Allah, humul kadhibun, ni waongo. Kwa hiyo hii ni adhabu nyingine, adhabu na adhim, kadhalika wao ni waongo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah, lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehma zake duniani na akhirah, lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim. Basi anasema lamassakum fima afadtum fihi, ingekupateni nyinyi kwa sababu ya lile ambalo mmeliingilia ndani yake, ingekupateni nyinyi kwa sababu ya lile ambalo mmeliingia ndani yake, ingekupateni nini? Adhabun adhim, adhabu kubwa, mngefikiwa na adhabu kubwa. Kwa hili ni jambo jingine, tishio la Allah subhanahu wa ta'ala kwamba umma ungeangamia kwa sababu ya kaulu zur, kwa sababu ya qadhfu almuhsanat alghafilat, umma ungeangamia. Lakini fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala zimeokoa. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ittalaqawnahu bialsinatikum, wakati mlipoupokea uzushi huo kwa ndimi zenu. Idh talaqawnahu bialsinatikum, wakati mlipoupokea uzushi huo kwa ndimi zenu. Wataquluna biafwahikum, na mkasema kwa vinywa vyenu, ma laysa lakum bihi ilmun, yale ambayo hamkuwa na elimu nayo. Ma laysa lakum bihi ilmun, yale ambayo hamkuwa na elimu nayo. Watahsabunahu hayyina, na mkayadhania, mkaudhania uzushi huo kuwa ni jambo jepesi. Si jambo tumezungumza, tumezungumza jana, kulizungumzwa lile juzi, lile mwaka jana, na hili ni kama hayo mengine tu, mkaona kwamba ni mambo mepesi. Watahsabunahu hayyina, na mkaudhania uzushi huo kwamba ni jambo jepesi. Wa huwa inda Allahi adhim, na hilo mbele ya Allah ni jambo kubwa. Hilo la qadhfu almuhsanat alghafilat ni jambo kubwa. Wa huwa inda Allahi adhim, na hilo mbele za Allah ni jambo kubwa. Walaula isami'tumuhu qultum, kwa nini pale mlipousikia uzushi huu msingesema ma yakunu lana an natakallama bihadha, haitakikani kwetu sisi an natakallama bihadha, kuyasema haya, haitakikani kwetu sisi kuyasema haya. Subhanak, ninakutakasa Allah wewe, ninakutakasa kukutakasa wewe. Subhanak, ninakutakasa kukutakasa wewe. Mngesema hadha buhtanun adhim, huu ni uzushi mkubwa. Kwa nini msiseme hivyo? Waletoa maneno tu na wewe wabebe, wafika nyumbani, eti mama fulani umesikia habari, wapeleka tena. Maneno haya yalimsadikisha sahaba Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Mke wake Ummu Ayyub akaja na maneno haya kwa mumewe. Abu Ayyub, mume wangu, umesikia maneno yanayozungumzwa kuhusu Aisha? Na Abu Ayyub akamwambia, wewe waweza kufanya hivyo? Hilo alifanya, wanasema alisema kwamba Aisha akafanya, wewe waweza kulifanya? Ah, mimi siwezi kulifanya. Sasa wewe na Aisha nani bora? Aisha ni bora mara maelfu ya mara, utamfikia hiyo. Hadha buhtanun adhim, akasema hivyo hivyo. Walaula idh sami'tumuhu Qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim. Huu ni uzushi mkubwa. Ya'idhukum Allahu an ta'udu limithlihi abada, anawaonya nyinyi Allah kurudia mfano wake milele, kwa maana msije mkarudia mambo kama haya milele, mkome. Ya'idhukum Allahu, anawaonya nyinyi Allah an ta'udu limithlihi abada, kurejea au kurudia mfano wake milele. In kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Kama nyinyi ni waumini wa kweli hasa, msithubutu kurejea mambo kama haya tena. Wayubayinu Allahu lakumul ayat, na anazibainisha Allah kwenu nyinyi ayat, au anazibainisha Allah kwa ajili yenu ayat. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mjuzi mwenye hikma. Kisha anasema Allah, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale ambao wanapenda kuenea uovu kwa wale walioamini. Yani wao wanapenda hivyo, wanapenda nyeti, habari mpya mpya. Vipi, habari gani? Kuna watu wana tabia hizo, wanapenda umbea. Wenyewe wanasema wanapenda habari nyepesi nyepesi, ule ni umbea. Wanaupa jina jingine ili isiwe baya. Mzee wa nyeti, habari nyepesi nyepesi, fanyaje fanyaje, lakini umbea. Ndio lugha nyepesi tu, umbea na uzushi. Sasa kuna watu wanapenda hivyo. Sasa anasema Allah, hakika wale ambao wanapenda kuenea uovu kwa wale walioamini, yeye apenda tu zile habari mbaya mbaya zitajwe kwa wale walioamini. Lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata wao adhabu yenye kutia uchungu duniani na akhirah. Watapata adhabu yenye kutia uchungu duniani na akhirah, yani wataadhibiwa hapa hapa duniani. Pengine Allah akawatia maradhi, Allah akawaadhibu kwa ufakiri, Allah, yani adhabu za Allah ni nyingi, huwezi kuzijua. Kwa hiyo wataanza kupata fedheha hapa hapa duniani, lakini pia watapata adhabu akhira. Na'udhu billahi min dhalik. Wallahu ya'lam, na Allah anajua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui kitu. Wa antum la ta'lamun ay shay'a, hamjui kitu. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, Allah anarejea tena maneno haya, lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake angewaadhibu. Habari imeondoshwa. Wa baada laula ghaliban hadfu al-khabar hatmun wa fi nasi yamin wa bi nasma alfiyya. Wa baada laula ghaliban hadfu al-khabar, baada laula ghaliban aghlabu khabari inaondoshwa. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakana madha, habari imeondoshwa. Kwa lau kama si fadhila za Allah zilizoko juu yenu na rehma zake mngeadhibiwa. Wa anna Allaha raufur rahim, na kwamba Allah ni mpole mwenye kurehemu. Au habari tunazozitaja mwisho pia. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah zilizoko juu yenu na rehema zake. Wa anna Allaha raufur rahim, na kwamba Allah ni mpole mwenye kurehemu, mngeliadhibiwa, adhabu ingekuja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tattabi'u khutuwati shaitan, msifuate nyendo au hatua za shaitan. Waman yattabi'u khutuwati shaitan, na yoyote mwenye kufuata hatua za shaitani, mwenendo wa shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, basi hakika ya shaitani anaamrisha uchafu na uovu. Na miongoni mwa mambo machafu ni kuzua uongo, ndio kazi yake shaitani. Walaula fadlullahi, mara ya tatu, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake, ma zaka minkum min ahadin abada, asingemtakasa miongoni mwenu mtu yoyote milele.
Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Allah anamtakasa anayemtaka. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia mjuzi. Fasurriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaondokewa akafunukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akaondoshewa ule mzigo, kwa sababu anapata wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuwa kama amebeba kitu kizito na anatetemeka kwa ule uzito wa wahi. Sasa zinasomwa aya, zinateremshwa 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 mpaka zilipokatika, akainuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yadhhak, na hali ya kuwa anacheka. Wabashara Aisha bilbaraati, na akampa bishara Aisha ya kutakaswa, kwamba Allah amekutakasa ya Aisha. Faqalat laha ummuha, akasema mama yake kumwambia Aisha, akamwambia yeye mama yake, yani Ummu Rumman anamwambia mwanawe Aisha, qumi fashkuri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, simama ukamshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat la wallahi, akasema hapana, wallahi la ashkuru illa Allah, sitamshukuru isipokuwa Allah alladhi barra'ani, ambaye amenitakasa mimi. Wa ba'da dhalika amara alayhi salatu wassalam bi an yujlada man sarraha bil ifki 80 jalda, na baada ya hapo akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchapwa mijeledi yule wale ambao au yule ambaye ameuzungumza wazi wazi ule uzushi, kuchapwa mijeledi 80. Wa hiya haddul qadhif, na hiyo ndiyo hadi au ndiyo adhabu ya mwenye kusingizia, mwenye kutukana. Wakanu thalatha, na walikuwa ni watu watatu ambao walizungumza. Watu wengi wamezungumza, lakini hawa walizungumza wazi wazi. Ile fitna na yale maneno yaliwaingia binadamu, yaliingia kwa wao, maneno ya wanafiki yaliwaingia. Na ni katika khiyaru as-sahaba, watu bora kabisa, si katika kwamba ni watu hawa waliokuwa wakisema wazi sasa wakieneza haya maneno, ni watu bora kabisa. Mmoja katika hao Hamna bintu Jahsh, dada yake Zainab bintu Jahsh. Zainab bintu Jahsh ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada yake ni Hamna. Hamna akawa ni katika watu akipita nyumba hii na nyumba ile, nyumba hii na nyumba ile, umesikia habari za Aisha, akatia mambo ya ukewenza pale, kwa sababu amtetea dada yake. Dada yake naye vile vile katika watu walikuwa wakichuana na Bibi Aisha radhiallahu anha katika jambo la ukewenza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa yeye akawa amelichukulia lile jambo kwa zile habari walizozianzisha wanafiki, si kwamba yeye ndo kaanzisha, yeye kazi yeye ni kunukuu tu. Umesikia habari zinazosema mjini, habari zinazosema mjini mmezisikia, apita huku apita pale, amwambia huyu amwambia yule, kwa sababu anayenukuu maneno na yeye pia naye yumo. Mimi sijui wallahi, lakini habari ziko hivyo. Haya, tumombe Mungu mathalan, lakini wapeleka tu kutoka hapa, sikia bwana, mtihani kweli kweli, Mungu amhifadhi, lakini wajua kuna hivi, ndio wapeleka tu, wapeleka tu. Radiyallahu anhu, Allah aridhie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Hamna akaingia kwenye mtihani huu wa Mistahu ibn Uthatha, na Mistah ibn Uthatha, na huyu ni mtu katika familia ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ndani mtu wa familia, ndani ya kina familia kina Abu Bakar, lakini fitna hii nayo ikamzoa. Na Abu Bakar alikuwa ndo akimpa posho huyu ya kula, kula yake yatoka kwa Abu Bakar, akasahau, akawa asieneze habari kwamba kueneza habari hizi ni kumchafua yule Abu Bakar ambaye yeye anamfanyia ihsan. Wa Hassan ibn Thabit, na mwingine ni Hassan ibn Thabit, sahabi jalil, shairu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aasha fil jahiliya 60 sana wa fil islam 60 sana. Alikuwa ni muammar mukhadram. Huyu aliishi katika jahilia miaka 60, alidiriki jahilia miaka 60 na akadiriki Uislamu miaka 60. Kwa hiyo amekufa akiwa na miaka karibu 120. Hassan bin Thabit wa huwa min khiyari sahaba. Lakini jambo hili liliingia kuonyesha ya kwamba wao ghairu maasumin, lakini pia ni darsa ili ipatikane kwa watu, patikane kwa watu. Kwa hiyo Hassan bin Thabit na yeye vile vile akachapwa. Wakana Abu Bakr radiyallahu anhu yunfiqu ala Mistah ibn Uthatha liqarabatihi minhu, na alikuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu akimpa posho Mistah bin Uthatha radhiyallahu anhu kwa sababu ya ukaribu wake kwake, kwa Sababu ya udugu wake, wana ukaraba. Kwa alikuwa akimpa posho, haya pesa yako ya kula ya wiki hii au chakula chako hiki, sawa, akubali, apokea. Lakini aliingia katika fitna. Sasa huyu alipofanyia, falamma takallama bil ifki, wakati alipolizungumza jambo hili la uzushi la kumzulia Aisha, sasa qata anhu nafaqa, alimkatia yeye posho. Huyu pia zungumza maneno haya, usinampa mimi, wallahi mimi simpi tena. Akamkatia posho yake, akija hapewi. Faanzala Allah ta'ala, faanzala Allah, akateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kauli yake aliposema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, na wasiape wenye fadhila miongoni mwenu na uwezo, wasiape wenye fadhila miongoni mwenu nyinyi na uwezo, ayutu ulil qurba, kwamba hawatawapa wenye udugu, walmasakina, na maskini, walmuhajirina fi sabilillah, na wenye kuhama kwa ajili ya dini ya Allah. Msiape kwamba mimi simpi fulani, sitampa Hassan bin Thabit, simtampa Hamna, sitampa Mistah, sitampa fulani, kwa sababu hawa walimsema vibaya binti yangu, siwapi tena. Wenye fadhila na ukunjufu wa riziki wasiape kwamba hawatawapa hawa, wapeni. Waliafu, na wasamehe, waliyasfahu, na wapuuze. Sameheni na mpuuze. Lakini habari za uongo raha yake wewe zipuuze basi خلاص. Lakini kushaanza sasa mimi mimi mimi, wakaanza kujitangaza mbele zako, wale ndio wana raha sasa, wanaona raha wafurahi, kwa sababu wanaona kwamba wewe umeingiwa na jambo baya kabisa. Sasa wewe wapata wasiwasi. Wewe tulia tu, fa'fu wasfah, waliyafu, na wasamehe, waliyasfahu, na wapuuze. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, kwani hampendi Allah kuwasameheni nyinyi? Hampendi kusamehewa nyinyi? Basi kama mpenda kusamehewa, sameheni. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Faqala Abu Bakr, akasema Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, bal nuhibbu dhalika ya Rasul Allah, bal tunalipenda hilo ya Rasul Allah. Wa aada an-nafaqata ala Mistah, akarudisha posho yake kwa Mistah, akawa anaendelea kumpa. Fahadhihi madaru almunafiqin, haya ndiyo madhara ya wanafiki. Kundi la wanafiki kuwa wanaishi na Waislamu ni madhara. Alladhina yadkhuluna baina al-umam, wanafiki ambao wanaingia baina ya makundi ya watu, mudhihirina lahumul mahabba, hali ya kuwa ni wenye kuwadhihirishia wao mahaba. Wa qulubuhum mamlu'atun hiqdan, na nyoyo zao au na hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kujazwa mifundo, chuki. Yatarabasuna alfitan, wanangojea, wanaingojea fitna, wanangojea fitna. Jambo gani litatokea baya kwa watu hawa? Basi watalitangaza. Famatara au baban laha, wakati wowote wanaopouona mlango wake huo hiyo fitna, wala juu wanauingia. Famatara au baban laha, wakati wowote wanapouona mlango wake, wala juu wanauingia. Fanaudhu billahi minhum, tumuomba hifadhi Allah na shari zao. Maneno haya katika Sahihu al-Bukhari. Kwa hiyo pana darasa kubwa na mambo mengi, wanawachuoni wametoa fawaidi nyingi katika jambo hili, lakini kwa leo tutaisimamia hapa insha Allah. Kabla ya kuendelea na Ghazwat al-Khandaq, darasa kufuata, tutakuja kueleza baadhi ya fawaid zinazopatikana katika kisa hiki kwa mukhtasar, kama wanavyoeleza maimamu kina Ibn Qayyim na wengineo, sababu haiwezekani mambo kama haya ya faida alafu yapite tu hivi hivi hewani hewani, lazima tufanye tarkizi juu yake. Lakini katika mlango huu pengine watu wengi watakwenda katika, wataingia katika maangamivu. Nasallallahu alafia wassalam, kwa sababu hakusalimika salih wala talih illa man rahimahullah. Watu wengi katika mlango wa habari na hasa habari za uzushi hawana vidhibiti vya kisheria, wengi katika watu, hata wale ambao hudhaniwa kwao salah, yeye habari ikifika tu ya kwanza itakayofika kwake ndio ukweli. Kwa yale maneno anasema lisemwalo lipo, kama halipo laja.
Aya hiyo kwao inaonekana ni aya au ni hadithi. Mbona watu wasema hivi? Nasema lipo. Kwa hiyo kanuni hizi zitawaangamiza watu na si jambo la sawa. Qul khairan au ismut, sema khairi au nyamaza, na wadhanie Waislamu wenzako khairi. Ukitaka kulifuatilia jambo lifuatilie katika milango yake na njia zake za kisheria, na haiwezekani na paadhiniwe tuswali, alafu tutakuja kutoa maelezo insha Allah katika darasa nyingine, lakini bila shaka yale maelezo yenyewe tu ya dhahir yalitosheleza kwamba kuna mafunzo gani yanapatikana katika hili. Kitu kufanya tarkizi insha Allah kwenye darasa itakayokuja. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yu'idhana min alfitan, min mudillat alfitan. Subhanahu. Taadhiniwe alafu tuswali.